Kuna sababu zinazosababishwa mbingu kufungwa. Shetani anaweza akafunga mbingu kwa ajili ya watu wake wanaomwabudu. Nadhani nimewahi kuona watu wa vijijini, mvua zikikatika, wanakwenda kwenye miungu yao, wanakwenda mitoni, wanakwenda kwenye miti mikubwa, wanatambika, wanatambika wakiomba shetani awafungulie mbingu. Hizi ni mbingu zilizofungwa na nguvu za giza, lakini kuna Mungu anaweza kafunga mbingu kwa ajili ya maisha ya mtu. Amesomea Kumbukumbu la Torati 28:23, akasema na mbingu zenu zitakuwa shaba. Chochote mtakachoomba sitasikia, chochote mtakachotenda sitoangalia, chochote ambacho mtajitahidi kufanya sitoangalia, kwa sababu hamjaisikia sauti yangu. Kuna dhambi ambazo zinaitwa machukizo, machukizo mbele za Bwana, mapenzi ya jinsia moja, utoaji wa mimba, watu nakuta baba anakutembea na watoto, watoto kutembea na mama zao. Hizi zinaitwa dhambi za machukizo, abomination, karamakoska. Na familia yoyote ambayo inaingia kwenye dhambi hizi, na familia yoyote ambayo mtoto wao ameingia kwenye uchafu wa namna hii, Mungu wake anaingia kwenye hatua, anafunga mbingu kwenye familia. Ni nini? Hatosikia chochote kutoka kwao. Chochote atakachokifanya yeye Mungu hataangalia, kwa sababu kuna dhambi ya machukizo imefanyika mahali. Sababu kuna watu biashara zao haziendi sawa. Kuna watu baadhi ya vitu vyao havikwendi vizuri, ni kwa sababu Mungu amefunga mbingu kwenye maisha yao kwa sababu ya uovu wanaofanya, kwa uovu ambao wanatendea watu wengine, kwa uchafu wanaotendea watu wengine. Masakatabayana kuria. Nikawa namwambia mtu mmoja, magonjwa mengi ya pumu kwenye familia yanasababishwa na watu kwenye familia kushiriki mapenzi, watu ambao ni ndugu kushiriki mapenzi, inapelekea watu kwenye familia kuteswa na magonjwa ya kukosa pumzi. Ni baadhi ya magonjwa ambayo yanaachiliwa na Mungu kwenye familia. Kuna maana yanaachiliwa kwenye ukoo za baadhi ya watu kwa sababu ya watu wamefanya machukizo mbele za Bwana. Mungu anaweza akafunga mbingu asisikie maombi yao kwa sababu kuna uchafu umefanyika. My God, nikakumbuka kuna binti mmoja akawa anatubu mahali fulani. Mungu alifunga mbingu kwenye maisha kwake. Akawa ni binti alivyoingia kwenye ndoa na ghafla akawa hapati watoto. Hawezi kushika mimba tena, hawezi kupata watoto tena akiwa na mume wake. Ni kwa sababu Mungu alifunga mbingu kwa habari ya watoto kwenye maisha kwake, kwa sababu siku moja akiwa ni binti aliwahi kupata mimba na akaitoa ile mimba na akachukua kitoto na akakiweka kwenye moto, kitoto kikaangamia, na mbingu ghafla zikafungika kwenye maisha kwake. Mungu akakataa kuwa mshirika wake. Mungu akafunga mbingu, ikawa akilia kanisa kwa kanisa, madhabahu kwa madhabahu, lakini Mungu akawa amemkataa mpaka siku alipoamua kutubu. Kitu kingine ambacho kinasababisha Mungu anafunga mbingu ya nchi, mbingu ya ardhi ya mahali fulani, unakuta ni taifa fulani, mbingu zake zimefungika kwa sababu ya uovu. Biblia yangu inasema kwenye Nahumu 3:1, ole wake mji umwagao damu. Biblia yangu inasema kwenye Ezekieli 24 mstari wa 9, ole wake wa mji umwagao damu. Ye Bwana huwaga anafunga mbingu za mji huo. Unaweza ukaona Kongo watu wanalia, vita ni kila mahali, waasi ni kila mahali. Wanasema tumekuwa kwenye vita, tumezaa watoto wetu kwenye vita, wamekulia kwenye vita nini? Lakini kuna mtu mmoja aliwahi kuuawa, anaitwa Patrick Lumumba, na taifa likamwaga damu, na Mungu akafunga, akafunga, akusikia maombi ya manabii, akusikia maombi ya watu kwenye nchi, akawalipa sawasawa na uovu. Lakini leo nakuja kukutangazia, Mungu anakwenda kufungua mbingu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Hautotembea chini ya mbingu zilizofungwa, hautotembea chini ya mbingu za shaba, bali Mungu atakuruhusu kutembea chini ya mbingu zilizofunguliwa.